Ndugu waandishi wa habari, naomba kutumia fursa hii kupitia kwenu kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kufutwa mitihani ya baadhi ya wanafunzi waliohitimu darasa la saba mkoani Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo hii kwa ajili ya kuwashirikisha na hivyo nanyi kuhabarisha umma wa Watanzania juu ya tukio la baadhi ya wilaya na shule katika mkoa wetu kufutiwa mitihani matokeo ya kuhitimu darasa la saba mwaka huu 2018 mkoani kwetu. Tukio hili limehusisha halmashauri ya wilaya ya Kondoa, Kondoa mji TC, shule moja ya Kondoa ambayo inaitwa Integrity na halmashauri nzima ya wilaya ya Chemba. Ndugu wananchi, binafsi kwa niaba ya uongozi wote wa mkoa napenda kubainisha masikitiko yetu kwa tukio hili na vitendo vyote vilivyo nyuma yake. Athari za tukio hili ni kubwa, kuanzia kwa watoto wenyewe, familia zao, na pia limetia doa juhudi za mkoa wetu kuinua kiwango cha elimu na ufaulu. Aidha, limesababishia serikali hasara kubwa kwa kuingia gharama za kurudia mtihani kwa maana ya muda na nguvu kazi. Ndugu wananchi, nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali kwa huruma iliyotoa ya kufuta matokeo, lakini pia kuwaruhusu watoto wetu kurudia mtihani. Kwa uzito wa jambo hili na kwa lengo la kuzuia swala kama hili kutotokea tena, tayari serikali imechukua hatua stahiki kwa wale wote waliokula njama hizi. Ndugu wananchi, kamati yangu ya mkoa ikiongozwa na katibu tawala imetekeleza wajibu wake wa kupokea, kulinda na kugawa mitihani kwa uadilifu mkubwa sana. Imekuwa karibu sana kufuatilia tukio hili katika hatua zote, ikiwa ni pamoja na hizi zifuatazo. A, kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI katika kutengua teuzi za uongozi wa idara ya elimu ngazi ya wilaya waliohusika katika kufanya udanganyifu huo, ambapo afisa elimu wa Chemba na afisa elimu taaluma wa wilaya ya Chemba na afisa elimu msingi wa wilaya ya Kondoa DC vyeo vyao vimetenguliwa. B, kwa mkoa tumewavua madaraka waratibu elimu ngazi ya kata watano na walimu wakuu watano waliobainika wazi wazi katika hatua za awali za uchunguzi kujihusisha na njama hizi. Che, walimu wanne waliokuwa wasimamizi wa mitihani katika shule binafsi za Kondoa Integrity na nao wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi. D, kuagiza mamlaka za nidhamu kuwafungulia mashtaka wale wote waliohusika na tukio hili. Na E, ambapo ni mwisho, kusimamia kwa ukamilifu mtihani wa marudio na kuhakikisha kuwa dosari hizo hazijitokezi tena. Ndugu wananchi, nihitimishe kwa kuzitaka kamati za mitihani za mkoa na wilaya kuendelea kufanya uchunguzi wa kina ili kila yeyote atakayebainika kuhusika katika tukio hili achukuliwe hatua stahiki. Aidha, nikumbushe tu kuwa hatuna mzaha na hili, na atakayethubutu kufanya vitendo hivyo mkoani Dodoma atapata tabu sana. Unapokuwa umekula kiapo, kile kiapo ukitendee haki. Nimetoa mifano kwa watu baadhi leo hii kwamba wenzetu Waingereza wana conduct mitihani ya Cambridge dunia nzima na wana center dunia nzima, lakini hatujawahi sikia matatizo. Ni kwa sababu ya maadili. Kwa mimi nitumie fursa hii kuomba Watanzania, unapokuwa umepewa kazi, basi zingatia maadili ya ile kazi.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.